Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana amefanya jambo lingine ambalo ni very crazy and wild. Umeona bwana eh? Kitu ambacho amekifanya Konde Boy bwana, nadhani unakumbuka siku ya tarehe 25 mwezi wa 5 alitangaza rasmi kabisa kwamba ile album ya mziki wa Samia, yani MS the album, ndio mziki wake, ile ndo album yake ya mwisho. Baada ya hapo atakuwa anaachia hit ambazo zitakuwa ni single mwanzo mwisho, yani atakuwa anaachia single hits, hakuna tena album. Album ya mwisho itakuwa ni ile ya mziki wa Samia. Watu wengi sana walisikitika, watu wengi sana walishtuka, lakini kuna watu pia walihisi kabisa kwamba bwana, hii ni stunt, yani ni kiki bwana, tudhani kama kweli Harmonize anaweza akaacha kutoa album, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba ni kawaida yake Harmonize bwana huaga kila mwaka amekuwa akitoa album back to back, kwa hiyo hakuna kitakachobadilika. Sasa lakini kuna wengine waliamini wazi kabisa kwamba Harmonize bwana ndo basi tena issue ya kuacha kutoa album kidogo atakuwa kama vile amewaangusha mashabiki zake, lakini still ni jambo jema. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa katika interview ambayo amefanya Clouds bwana, Harmonize amekuja kutoa breakout news mpya kabisa ambayo hii inahusiana na mpango wake kuhusiana na masuala ya album baada ya hayo ambayo aliyazungumzaga hapo awali. Tunafahamu kabisa kwamba awali ya yote Harmonize alishasema kwamba hatotoa tena album, lakini ameamua kutengua kauli yake na amedai kwamba atatoa album nyingine tena hivi karibuni. Na sababu ya kutoa album hii, japokuwa alisema kwamba hatotoa album tena, lakini still ameona kwamba kuna uwezekano wa yeye kutoa album. Kwa hiyo amevunja ile kauli ambayo alisema kwamba MS the album ndio itakuwa album yake ya mwisho na atakuwa anatoa single songs, lakini ameamua kurudisha tena moyo nyuma na ameahidi kwamba ataendelea kutoa album kama ilivyokuwepo hapo awali. Sasa basi, album ambayo inakuja kutoka kwa Harmonize ameamua kuannounce. Nadhani hii ndio moja kati ya sababu ambazo zimemfanya aende akafanye interview pale Clouds, ni kwa ajili nadhani ya kwenda kutangaza album yake mpya kabisa ambayo inatarajiwa kutoka hivi karibuni, ambapo pia imekuwa ni jambo jema kwa Watanzania au vipi bwana, kwa sababu Watanzania wengi sana walikuwa wanapenda mziki wa Harmonize. Kusema tu ule ukweli, ni kitu ambacho tumekinotice kwamba wabongo wengi sana wanapenda ngoma za Harmonize. Kwa hiyo ametangaza kwamba ana albamu nyingine, ambapo albamu hii bwana inafahamika kwa jina la World Cup, yani kombe la dunia. Na sababu ambayo imemfanya yeye kuiita albamu hiyo jina hilo la kombe la dunia ni kutokana na kwamba ameshirikisha wasanii kutoka mabara yote. Katika albamu hiyo bwana kuna wasanii kutoka mabara yote ya duniani. Yaani ukizungumzia, sijui kama of course amesema hivyo kwamba tunajua kabisa kwamba duniani bwana kuna mabara saba. Umeona eh? Kuna Afrika, kuna Amerika ya Kaskazini au vipi bwana, ambapo pale Amerika ya Kaskazini pale kuna Canada vile vile, lakini Amerika ya Kusini kuna Brazil, Mexico, Jamaica na nchi nyingine kibao. Lakini bara jingine ni Asia, ambapo Asia kule bwana kuna China, kuna India na nchi nyingine, lakini pia kuna Europe ambapo ni Ulaya kwa ujumla. Huko kuna England, Germany au vipi bwana, kuna Spain, Italy na nchi nyingine kibao. Umeona bwana, lakini pia kuna Australia. Sasa hatujui kama Antarctica kule napo kwenye bara lile la barafu napo kutakuwa kuna collab kutoka huko, lakini still point imeshaeleweka ni kwamba Harmonize ameshirikisha watu kutoka duniani kote, almost worldwide, kwenye album yake inayokuja, na ndio maana ameipa jina hilo la World Cup. Kwa hiyo World Cup the album kutoka kwake Konde Boy inakuja. Kwa hiyo kwa mashabiki ambao walikuwa wanahisi kwamba Harmonize hatotoa tena album nyingine baada ya Mama Samia, baada ya mziki wa Samia kutoka, basi kidogo nadhani sasa hivi wamepata hope tena kwa mara nyingine baada ya kuonekana kwamba Harmonize anakuja na album nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndo habari ambayo tuko nayo leo na Harmonize ameielezea na wadau wamepokea kwa tofauti tofauti. Kila mtu amepokea the way ambavyo yeye amepokea kulingana na the way ambavyo anajisikia kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Umeona eh? So hapa kuna comment hapa nitakusomea, lakini nataka umsikilize mwenyewe Harmonize alivyogusia swala hilo.
Isema muziki wa mama my last album, lakini nitajifikiria kwa sababu there's album called World Cup.
We, yeah, hiyo sio
Umeona eh? Anasema kwamba alisema kwamba muziki wa mama ndio itakuwa albamu yake ya mwisho, lakini atajifikiria kuhusiana na hilo kwa sababu kuna album nyingine ambayo inaitwa World Cup. So kabla hujafika mbali, nataka nikukumbusha usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na update zote ambazo tunakuletea hapa Trend TV, na pia weka maoni yako katika comment section. So Konde aliendelea na kuzungumzia hiyo issue ya album yake inayokuja ambayo inafahamika kwa jina la World Cup.
Iko ndani. World Cup, the meaning kwamba my dream before was to take Tanzania football to the World Cup, lakini ikashindikana. So I made it in music na I made album inaitwa World Cup.
Umeona bwana, amegusia kidogo history ya album hiyo, kwa nini ameita World Cup. Ni kwamba yeye zamani tunajua kabisa kwamba Harmonize alikuwa na ndoto za kuja kuwa mcheza mpira maarufu sana hapa Tanzania. Umeona bwana eh? Lakini ndoto zake zikahama zikahamia kwenye mziki, na ni kitu ambacho alishakizungumzia mara nyingi, na hata katika wimbo wake wa Never Give Up pia aligusia swala hilo. Kwa hiyo Harmonize amegusia the same thing kwamba ndoto zake zilikuwa ni kwamba alitaka kucheza mpira, awe maarufu, afanye vizuri, aitumikie nchi kwenye upande wa mpira, alafu ahakikishe kwamba Tanzania inashiriki katika kombe la dunia kwenye upande wa football. Umeona eh? Lakini ndoto zake tokea zilivyohamia kwenye mziki, kwa hiyo kwenye issue ya mpira imeshindikana. Kwa hiyo ameamua basi at least kwa vile sasa hivi anafanya vizuri kwenye upande wa mziki, basi atoe hata album ambayo inakwenda kwa jina hilo la World Cup. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hapa Clouds wenyewe pia wamekuja wameandika, wamesema kwamba kama ulimsikia Harmonize akieleza kuwa mziki wa Samia ndio albamu yake ya mwisho kwenye mziki wake, basi unachotakiwa kujua kwa sasa hivi ni kwamba amefuta hiyo kauli. Anaeleza kwamba ndani tayari ana albamu inaitwa World Cup yenye kolabo za kimataifa kutoka kila pande ya dunia. Harmonize anakiwasha Benjamin Mkapa mnamo tarehe 29 kwenye fainali za Safari Cup. Hicho pia ni kitu kingine ambacho alikuja pia hapo Clouds kwa ajili ya kwenda kutangaza. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu ambaye anasema kwamba bwana aliyemchonga Harmonize Mungu anamuona. Watu wanazungumzia sana staili ya nywele ya Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana hiyo hii mziki wa mama nani anaijua nyimbo hata moja humo? Kuna mtu ameuliza hivyo. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyo kinyozi aliyemnyoa Harmonize akamatwe. Kuna mtu amesema kakaangu Makonde. So hizo ni comment tu za mashabiki. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sanaa underscore amesema kwamba bwana Konde una jipya, pambania ugali wako tu hapa hapa Bongo. Kwa mtu anasema kwamba kwanza kabisa hiyo album inayokuja sidhani kama itakuwa kali na kama itakuwa kweli na wasanii kama wanavyosema. Kwa msababu bwana John Komba album yenyewe imebuma, maskini ya Mungu. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.